Tayari naye mgeni wangu wa mwisho kwa makutano ya leo 25 ndio siku ya mwezi wa 8 mwaka 2012 saa 11 dakika 9, Balozi Ami Mpungwe. Karibu sana baba kwenye makutano.
Asante sana Fina.
Habari za siku nyingi,
Ah, salama sana, unaendeleaje?
mihangaiko
Mihangaiko ndio tunayo.
safi sana.
Asante.
Nashukuru mno kwa kutupa nafasi na muda wako leo. Nimewaahidi wasikilizaji wangu leo kwamba tutapata mambo mengi mazuri sana kutoka kwako, kwa sababu najua kichwa chako kimejaa historia, kimejaa vitu vingi ambavyo si vibaya ukatumegea kidogo leo.
Sawa, nitajitahidi.
Tutajitahidi.
Ndio.
Safi. Kwanza kabisa tunaomba tujue historia yako kwa ufupi. Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi, mimi nimezaliwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1951 kule Ifakara.
Aha.
Ndio, tu ni mmoja wa watoto 12 katika familia yetu, na mimi ndio wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza.
Ndio, ndio, ndio.
Okay. Aha. Baada ya hapo ukasoma wapi?
Baada ya hapo kwanza nilianzia hapo hapo Ifakara. Nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano nilikuwa hapo Ifakara. Na baadaye kwa sababu wazazi wangu baba na mama walikuwa Morogoro, basi nikahamia huko.
Morogoro walikuwa kikazi?
Babangu alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha Msamvu pale Morogoro.
Okay. Aha.
Nilipokuwa Ifakara nilikuwa nakaa na bibi.
Ah.
Ndio.
Okay.
Mimi nilianza na bibi kwanza. Ndio.
Sawa sawa.
Alafu nikahamia Morogoro. Baada ya hapo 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 Morogoro nikaingia secondary school, nikawa Mzumbe. Nikamaliza mwaka 69 form 4, nikaenda Bukoba.
Bukoba.
Ndio kule nikaenda high school.
Shule gani huko?
Wakati ule ikiitwa St. Thomas More College, lakini Ihungo Secondary School.
Okay.
Kule ndio nikafanya form.
Shule nzuri ilikuwa hii.
Ilikuwa sana, huwezi kwenda hivi hivi tu. Ilikuwa
Top class. Kwa hiyo ulifaulu vizuri.
lazima zichemke ndio uende huko.
Aha.
Kule basi nikawa mwaka 70 na 71, ndio form 5 na form 6. Nikaenda National Service kama ilipokuwa.
Ulimaliza, ulitoroka?
Mimi tena si soja.
Aha. Kwa hiyo ukapiga miezi yako 9, 6 ilikuwa.
Sita wakati huo.
Okay.
Ilikuwa sita ndio.
Aha.
Baada hapo nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikafanya masomo ya Political Science na International Relations.
Aha.
Nikahitimu mwaka 75.
Mwaka 75.
Ndio.
Ukaingiaje sasa huku serikalini baada ya hapo?
Wakati ule sisi tulikuwa na bahati, unajua ukisha mwaka wa mwisho ule mnapata nafasi ya kuchagua kazi, na mimi kazi niliyoipenda na kulingana na kozi nilikuwa nimeifanya pale ilikuwa ya mambo ya nchi za nje, ya foreign service. Kwa hiyo katika kujaza jaza zile form, number 1 ika foreign service, number 2 foreign service, number 3 baki ilikuwa natakiwa unachagua tatu.
Okay. Foreign service.
Basi nikapata huko. Katika mkumbo wetu tulikuwa watano katika darasa letu tukajiunga na wenzetu mmoja akatoka Makerere nadhani, tukawa sita.
Mlikuwa watano.
Kama wote hapa Tanzania, for foreign service huwezi, lazima uwe Mtanzania.
Lakini Mtanzania au Makerere? Okay. Yeah. Yeah.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mkaanza kazi rasmi.
Tarehe 21 mwezi Machi mwaka 1975.
75.
Ndio.
Chini ya nani kipindi hicho?
Kipindi hicho waziri alikuwa Mheshimiwa Malecela.
Alikuwa ni Malecela.
Ndio. Na katibu mkuu alikuwa Bwana Anthony Nyaki.
Ah.
Ndio.
Okay. Nataka nijue mpaka ukafika hatua ukawa sasa sina uhakika kama hii ilikuwa ni kazi yako ya kwanza kubwa ulivyokuwa timu ya wataalam kutoka Tanzania walioenda kuisaidia Namibia kipindi kile cha transition yao. Nataka utuambie mpaka ukafika hatua hiyo, ulipitia nini, mkafanya vitu gani?
Ndio.
How did you excel mpaka ukafika hapo?
Ya kusema kweli hiyo Namibia ilikuja baadaye. Unajua sisi kwenye foreign service Structure yake, mfumo wake kama jeshi, unaingia kama cadet, alafu unakuwa third secretary, second secretary, first secretary, counselor, minister counselor, ukiwa general tena ndio balozi.
Mhm. Mhm. Mpaka unakuja kuwa
Kwa hiyo nilianza pale na kwa kawaida unaanzia headquarters pale.
ah. Okay.
Kwa hiyo nika pale kwanza nilikuwa desk officer wa Asia and Australasia, masuala ya Australia, New Zealand, mpaka Japan huko ndio kawa desk officer pale.
Mhm. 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 Mhm.
And then mwaka 1979
Mhm.
kundi letu lote tuka posted.
Mhm.
Mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa marehemu maskini, yeah, Brown Mandembo alikwenda Washington, Charles Pundugu alikwenda Paris, Dismas Nguma alikwenda Stockholm, Mangachi nadhani alikwenda Rome, bwana mmoja Njiku alikwenda Brussels, mimi nikaenda Lusaka.
Mhm. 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 Oh.
Basi ikawa wakati huo tena bado vijana, unataka kwenda kwenye mataa,
Eh. Ndio. Unataka kwenda Washington, unataka kwenda na Lusaka.
Washington, kaenda Lusaka. Wakawa wananicheka wenzangu. Sasa bwana, kwanza unangoja nini? Wenzio tunangoja tiketi za ndege. Wewe kapande Tazara. Ufike kweli sasa mwisho katika kujiuliza uliza,
Ay, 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 ay. Mhm. Ulijisikia vibaya lakini au hiyo haikukusumbua sana?
kwa sababu sikuwa na maelezo, kwa sababu wenzangu wote wanakwenda majuu, hivi mimi nimefanya nini hapa?
Ulimuudhi nani lakini ulikuja kugundua baadaye kuna mtu lazima ulimkanyaga kidole.
Nimemuudhi nani? Hapana. Sasa very interesting.
Eh, eh.
Katika kujiuliza uliza, kumbe ikafika mpaka kwa wakubwa.
Mm. Aha. Ehe.
Aya, wakati huo sasa katibu mkuu alikuwa marehemu Balozi Daniel Mloka.
Mhm.
Akaniita.
Mhm.
Asema bwana wewe, naona huko ama unalalamika au usilalamike, maana hujui wenzako wote wamekwenda majuu, wewe uko huku tumekupeleka.
Mm.
Nataka kukuhakikishia wewe katika wenzio, wewe ndio tumekuona umefanya fanya vizuri.
Ya kweli hayo ya kukupooza.
Hapana, lakini baadaye nikagundua na akawa mwazi kabisa kwamba ilikuwa kwanza ilikuwa nipelekwe Beijing,
Aha. Aha. Mhm.
lakini alafu kwa sababu ya mahusiano yetu ya karibu, and then wakati huo sasa baada ya ukombozi wa Mozambiki wakaniambia, bwana, katika kuangalia tukaona wewe tunaweza tukakupeleka kwenye maeneo ambayo yana shida, ndio, yeah.
Mhm. Mhm. Yana shida, inahitaji proper kweli. Yeah.
Kwa hiyo nikafarajika sana kwamba kumbe kupelekwa kwangu Lusaka hakukuwa kwamba nimetupwa, kwamba
Mm. Mm. Uende ukafanye kazi.
nilikuwa imani kutoka kwa viongozi wangu.
Yeah. Aha.
Sasa tungekupeleka huko New York wapi, afisa wenyewe bado uko ngazi ya chini, utakuwa kazi yako kupeleka peleka makaratasi mafaili tu. Lakini huko tunakupeleka kuna kazi.
Mm.
Na kazi yangu ya kwanza ilikuwa sio sana kwa Zambia. Kama nilivyosema, wakati huo ndo Mozambiki imepata uhuru au imekomboka na focus nyingi imetoka Tanzania imehamia Zambia kwa shughuli za ukombozi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kwa assignment yangu ya kwanza ilikuwa kwa ile transition ya Rhodesia.
Mhm.
Unakumbuka wakati huo mwaka 79 ndio mazungumzo yale ya Lancaster, ndio ya transition ya uhuru wa Rhodesia ambayo Zimbabwe sasa.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Na mimi nilibahatika katika kipindi fulani na pia nikaweza ku attend baadhi ya mikutano ili kuanza kupata picture
Mikutano. Mambo yanafanyikaje?
mzigo wenyewe ukoje.
Aha.
Basi kwa hiyo assignment yangu ya kwanza pale, kwa sababu tulikuwa hatuna ubalozi wala office Salisbury wakati huo Harare, basi Lusaka ndio ilikuwa listening post ya Zimbabwe kwa shughuli zetu sisi.
Mm. Mhm. Okay. Yeah. Kwa hiyo nataka kupata picha uliiona Zimbabwe then, na sijui kama umeshaenda Zimbabwe hivi karibuni, tofauti kati ya Rhodesia na Zimbabwe ya sasa.
Kwa ndio hivi karibuni sijaenda Zimbabwe sasa kama kiasi cha miaka takriban kama 8 hivi, lakini Kusema kweli walianza vizuri na of course jambo kubwa la Zimbabwe hivi sasa ni hali ya kule ndani ya kisiasa
Mm. Mm.
ya wenyewe kwa wenyewe, lakini pia ilianza baina yao na wenye mashamba makubwa wazungu ambao wanasemekana wengine ndio raia wa Zimbabwe, lakini wana uraia wa aina mbili huko, wana passport pia za Uingereza.
Mm. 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 Mbili mbili.
Kwa hiyo kikubwa hasa nilichokiona ni kwamba, na nadhani hili swala la Zimbabwe mtu lazima ajue chanzo chake.
Mm.
Kwa mfano, mapambano ya ukombozi ya Afrika Kusini yalikuwa dhidi ya utawala wa apartheid, wa kibaguzi.
Ukibaguzi.
Namibia ni kwamba swala kubwa ni kwamba Afrika Kusini ilikuwa inatawala Namibia
Indirectly.
kisivyo halali.
Mhm.
Walikuwa wanataka kwamba Afrika Kusini, na wakati ule ni serikali ya kaburi ya Afrika Kusini, iondoke Namibia kwa sababu halikuwa colony, ilikuwa trusteeship ya, kwa hiyo na ambao Afrika Kusini walikuwa wamekaa visivyo halali na kwamba wajibu mkubwa wa Namibia ulikuwa wa Umoja wa Mataifa kuliko wa Afrika Kusini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Afrika Kusini.
Sasa nasema hivyo na Mozambique na Angola ilikuwa dhidi ya utawala wa Kireno.
Mhm.
Ugomvi wa Zimbabwe sana ulikuwa umesukuma sana na swala la kwamba hawa ni settlers
Mhm.
wa Kiingereza
Mhm.
na kwanza kwamba ulikuwa utawala wa kisettler ambao haukuwa umetoa nafasi ya demokrasia na participation.
Mm.
Kwa hiyo wananchi hawakuwa katika mfumo wa utawala au wa kuweza kushiriki siasa. Lakini kubwa pia ilikuwa swala la ardhi, na nasema hilo ndio lilikuwa limechukua sehemu kubwa sana ya mazungumzo ya Lancaster, kwamba pamoja na mambo yote haya ya uhuru, ya demokrasia, lakini pia kuna swala la ardhi kwamba hawa masetla walikuwa Zimbabwe wamechukua maeneo makubwa, na kukawa katika makubaliano ya Lancaster, pamoja na mambo mengi ikiwa pia hata ya demokrasi, na utakumbuka hawakupewa uhuru unconditional.
Mm. Mm.
Kulikuwa na vitu fulani, kwa mfano masharti kwa mfano kwenye bunge vilitengwa viti nadhani 20 au asilimia 20, itabidi niangalie kumbukumbu zangu kwamba bado wazungu wawepo
Kwa kuna masharti. Mm. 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 Mhm.
lakini moja waliobishana sana Lancaster ilikuwa kugawanya ardhi ili wananchi ambao zamani ambao walitengwa na maeneo makubwa yalichukuliwa na masetla, na msukumo mkubwa wa Chimurenga, ile vita ya ukombozi ilikuwa ni kuweza pia wananchi wapate ardhi yao.
Mhm. Wapate kitu. Mm. Mhm. Mhm.
So swala la ardhi ndio lilikuwa kubwa sana pale wakati ule kwa majadiliano, na kwamba
Mm.
hata suluhisho lake halikuwa la moja kwa moja. Na mimi nakumbuka kabisa hata Rais Mugabe aliwahi ku walk out, kuondoka kwenye mkutano, na akaja hapa Dar es Salaam akimwambia Mwalimu wakati ule mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kwamba Mwalimu, mimi haya mazungumzo ambayo hayatotoa suluhisho la ardhi sikubaliani nayo, kwa sababu vita yetu kubwa ilikuwa inasukuma na hilo, na mimi kama kiongozi wa ukombozi, kama sijapata suluhisho hilo nitakuwa sijawatendea haki wananchi wa Zimbabwe ambao wamemwaga damu kwa sababu ya kutaka ardhi yao.
Yeah. Mm. Yeah.
Nakumbuka Mwalimu akamwambia, bwana wewe rudi, usicheleweshe uhuru kwa sababu hiyo, tafuta makubaliano ambayo yanaweza kuridhisha kidogo, alafu baadaye mkishapata uhuru mnaweza mkapata ufumbuzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Basi ndio kukawa na ufumbuzi wakati huo iliitwa Anglo American Plan, ambapo Waingereza na Marekani walikuwa na plan kwamba baada ya uhuru kutakuwa na land reforms na wao watatoa fedha za kufanyia land reform hiyo. Waingereza watatoa fungu kubwa, lakini na Marekani watachangia.
Okay.
Lakini pia wakaweka moratorium, Kiswahili chake moratorium, kwamba miaka 10 ile ya mwanzo
Kipindi cha mpito.
mpito transitional, lakini moratorium kwamba katika kipindi cha miaka 10 ile ya mwanzo
Kitu fulani kile kimefanyika.
Isiguswe hilo swala.
Okay.
Yafanyike maandalizi tu.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kwamba toka uhuru ulipatikana mwaka 1980 mpaka 1990, kwamba hili swala la ardhi bado libaki, wakati mipango sasa ya land reforms na compensation, fidia na fedha za kufidia zitakamilika.
90 libaki kama lilivyo, inakamilika.
Kwa hiyo kwa kulikutokea mwafaka mpaka shughuli za uhuru ukafanyika kwa misingi hiyo kwamba kutakuwa baadaye hilo swala litapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo na ilikuwa vigumu sana kwa upande wa viongozi wa ukombozi sasa kwamba mmetukomboa, lakini lile swala letu kubwa mbona hamkulikamilisha?
Hamjafanya kitu.
Kwa hiyo lazima tukubali viongozi wa ukombozi wa Zimbabwe walifanya kazi kubwa sana ya kuweza ku manage hiyo hali hiyo, kwamba hiyo ndio hali halisi, lakini linashughulikiwa.
Yeah.
Sasa ilipopita ile miaka 10, wakalikumbusha, jamaa, miaka 10 imepita, sasa tuanze sasa. Ndio hapo migogoro ilipoanza. Wakati nakumbuka waziri mkuu wa Uingereza alikuwa John Major. Sasa hapa ndio tulisema tutatenga fedha kwa kazi hiyo, lakini lazima masharti yake yawe ya market, ya sokoni, willing seller, willing buyer. Lakini mbona wenzetu ndio wauzaji wapo au wazungu wako tayari kuuza, lakini wanunuzi mbona ni watu wa ZANU PF tu, mnagawana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kama mnagawana wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kuwapeni.
Hatutaki.
Alipokuja labda nifupishe hiyo hadithi. Alipokuja Tony Blair naye akabadilisha vya kwake. Kwamba lakini kabla hapo mwaka 90 ule Mugabe ilipopita ile miaka 10 akawaambia wenzake kwenye front line kwamba jamani, mimi ndio miaka 10 imepita, sasa nataka kulishughulikia hilo swala la ardhi. Wenzake wakamsihi, wakamwambia bwana, Namibia ndio kwanza karibu inapata uhuru na Afrika Kusini ndio inanukia nukia, naona kuna uwezekano Mandela akaachiwa. Sasa ukilileta hili sasa linaweza likavuruga.
Katibua mengi.
Hebu vuta subira kidogo, tudili na haya ya Namibia na ya Afrika Kusini, alafu baadaye hapo tukishughulikia hilo, wakati huku mengine tumemaliza. Basi kweli wakavuta subira. Sasa nalisema hivyo ili kuona muda maendeleo yalivyokwenda. Sasa alipofika mwaka 94 baada ya ukombozi wa Afrika Kusini, Namibia tayari mwaka 90 ikapata uhuru wake, mwaka 94 Afrika Kusini nayo ikajikomboa. Sasa alipolianzisha hilo swala la ardhi, Waingereza wakati huo John Major mwaka 95 ndio akasema bwana, lazima iwe kwa willing seller, willing buyer, mnunuzi awe ameridhia na muuzaji. Lakini tunapoona hapo hawa wazungu wameridhia, lakini wanunuzi wenu hawa ni watu wa ZANU PF, kama mnachukua kiujanja ujanja, na sisi hatuwezi kutoa pesa kwa ununuzi wa namna hiyo. And then wakabishana bishana, baadaye akaja Tony Blair na yeye akachukua akalipeleka kwingine kabisa kwamba bana, mimi hilo swala la kutoa fidia ya ardhi sinalo, mimi nitatoa mchango wa poverty alleviation, ya kuondoa umaskini. Ndio hapo sasa ndio vurugu ikaanza, kukawa na wale nani vijana wale wanaitwaje, anyway, ndio mvutano ukaanza, ndio mpaka hivi sasa, mpaka mvutano wa ardhi na mvutano wa kisiasa kina
Hali.
Vyama vya upinzani navyo vikaja, ndio tuko katika hali kama hii. Sasa hii hali ya hivi sasa mimi kidogo sijaifuatilia kwa karibu, na imetokea wakati na mimi sipo kwenye foreign service ya.
Huko kwenye. Haya, turudi posti yako ya kwanza umeianza.
Lusaka basi tukahangaika mambo ya Zimbabwe.
Aha. Aha.
Zimbabwe tukahangaika mambo ya wakati huo kuna mapigano Angola ya UNITA na MPLA na mambo mengi yalikuwa pale, mikutano mingi na shughuli nyingi ilikuwa Lusaka, na hapo hapo kulikuwa masuala ya Namibia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipomaliza mambo ya Rhodesia Zimbabwe, nikawa nahangaika na mambo hayo ya Angola, ya Namibia, mambo ya frontline states.
Mm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo ikawa mahali pa heka heka kuliko nilivyotegemea pale mwanzo nilipokuwa
Wakati umepewa posti yako. Kwa hiyo ikawa nzuri sasa, maana heka heka ina maana unakuwa kiakili, unakuwa yeah.
yeah, yaani sana sana Lusaka ilinikomaza sana, ilinikomaza sana nikawa, kwa hiyo hata sikusikitika kwamba sikuenda Washington, Paris, wapi.
Mm. Lakini ulipata pata vitrip vya Washington vya wapi mikutano?
Mara moja moja, mikutano yote ya ukombozi ilikuwa hapa hapa, sisi hatukwenda mbali.
Hamkubali kwenda kule mikutano ya UN sijui nini.
Wapi, hapa hapa tulikumbana nao hapa hapa tu. Of course kulikuwa na mikutano huko ya Non-Aligned na wapi, lakini uwakilishi mwingi ulikuwa unatoka makao makuu.
Aha. Yeah. Tuambie ulivyokuja kupata posti yako ya kwanza sasa. Kwanza ulienda kama team, sio? South Africa.
Labda kwa career yangu Lusaka nikaa 79 mpaka mwaka 85,
Mm.
nikaitwa nikarudishwa nyumbani.
Mm. Ukarudishwa nyumbani.
Wakati huo Rais Mwinyi ndio amechukua, ameingia madarakani, na mimi ndio nikarudishwa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimekwenda ofisini tu nakuta kuna telex wakati huo, sio email,
Mm. Mhm. Mhm.
kwamba unatakiwa urudi mara moja, uwe msaidizi wa rais. Kwa hiyo Lusaka ilileta mambo
Umeona sasa? Aha.
make pale pale nilipata promotion nyingi, na mwisho na promotion moja kubwa ambayo hata wenzangu ilikuwa hiyo kuwa msaidizi wa rais.
Msaidizi wa rais. Mm.
Nikaa pale State House na nikaa msaidizi pia wa Chief Secretary mpaka mwaka 89.
Mm.
Waajiri wangu wakuu Foreign Affairs wakaniomba nirudi, niende Namibia.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa kwenye timu ya kusaidia Namibia.
Nani alikuwa kwenye hiyo timu yako?
Nilikuwa mimi na mwenzangu, hivi sasa mwenzangu yeye kapanda zaidi, kaniacha mbali, waziri mkuu Mizengo Pinda.
Kakuacha kweli yani. Eh.
Yeah, tulikuwa katika timu yetu pale na mzee wetu alikuwa mzee Koroso.
Aha. Mhm.
Yeah, tukahangaika pale kwa kuwasaidia, kwa maana kwenda kuwasaidia SWAPO.
Yeah.
Tulikuwa na timu ya nchi za mstari wa mbele.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sisi tulikuwa na component ya Tanzania, wa Zambia walikuwepo, wa Angola walikuwepo, Mozambique walikuwepo, Botswana.
Mm.
Yeah, basi tukawa na timu yetu ya frontline kwa maana ya kuisaidia SWAPO, na kuisaidia SWAPO kwa vile ni chama ambacho kilikuwa kimepigwa marufuku na kilikuwa hakioperate nchini Namibia, na walipo katika chini ya makubaliano yale ya azimio namba 435 la Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa Namibia.
Mm.
Wakarudi mwezi April mwaka 1988 na uchaguzi ulikuwa ufanyike Oktoba.
Mm.
Sasa kwa chama ambacho kilikuwa nje lakini ndani kilikuwa hakiko,
Nje kwa muda mrefu sana. Mm.
hakiko, haikuwepo, hamna structure, hamna process, hamna.
Presence haikuwepo. Mm.
Kwa hiyo tulibidi kuwasaidia kwanza kutengeneza structures zile za SWAPO nchi nzima, na SWAPO na Namibia nchi kubwa, kubwa kama Tanzania, lakini population yake ilikuwa watu milioni 1.5.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Imagine nchi kama Tanzania milioni na nusu.
Kama Tanzania kuna watu milioni 1 tu. Mhm. Wote walikuwa wamejaa wapi?
Sana sana population kubwa ya Namibia iko kule kaskazini, Ovamboland.
Mm. Okay.
Jinsi unavyoshuka chini watu wanapungua.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumehangaika kweli nchi nzima ile kuwasaidia kwamba structures zimefanyika, process za mchakato wa kujiandaa kwa uchaguzi ulipoanza, shughuli za kuandikisha wapiga kura, shughuli za ku Kuwaelimisha wapiga kura na kwa sababu Namibia ilitelekezwa,
Mm. Mm. Mm.
literacy rate ilikuwa kubwa sana.
Watu hawajui kusoma, kuandika.
Watu hawajui kusoma na kuandika, watu hawajui SWAPO nini, na propaganda ya Kaburu wakati huo ilikuwa kali, wakiwa portray SWAPO kama ni maadui, yeah.
Mm. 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 Ah, kazi lazima ilikuwa ya ziada.
Na kwa sababu hiyo nakwambia nchi yenyewe kubwa, alafu watu wako mbali mbali. Nakumbuka kuna sehemu fulani za mashariki huko kwenye mpaka wa Botswana Gam, nakumbuka siku hiyo tumesafiri kutwa nzima kwenda, tumekwenda kukutana na familia 12 tu, yeah.
Mm. Wacha.
Lakini hata watu wa SWAPO wenyewe kina mzee Pohamba, sasa nyinyi wa Tanzania mpaka huku mpo. Naambia mzee, hapa tuachi kitu hapa. Hata kama yuko mtu mmoja tunakwenda naye.
Mmoja tu eh.
Yeah, kwa hiyo na kubuni mikakati ya kutumia taasisi mbalimbali hasa za dini, kwa sababu makanisa kule ndio yameenea.
Safi sana. Mm. Mm.
Pamoja na shughuli za kisiasa tulitumia hata makanisa. Tulikuwa na wakina wazee Bishop Dumani kule, walikuwa wanatusaidia saidia Jumapili baada ya misa, hapo hapo watu jamaa msiondoke, naelekezana kuna kupiga kura na kupiga kura, karatasi hii hapa, piga hapa, usikate huku, yeah.
Okay. Mm. Unapata nafasi ya kuongea. Ah. Mhm, mhm. Mhm.
Kwa hiyo basi tukahangaika mpaka uchaguzi ukafanyika mwezi Novemba mwaka 89 na tarehe 21 mwezi Machi mwaka 90 wakajikomboa.
Wow.
Na wakati huo pia na Afrika Kusini kukaa
Mm. Vuguvugu kali sasa.
kumefunguka.
Aha.
Mandela kisha achiwa na mchakato
Mm. Eh, aliachiwa mwezi wa pili maana yake. Mhm.
wa Afrika Kusini ukaanza pia.
Yeah.
Yeah. Na kabla hapo mimi kwa sababu wakati wa Lusaka sasa wote ANC nani wote walikuwa pale, tulikuwa tayari tulikuwa na mtandao wetu mkubwa, na Rais Mbeki ndio tukapiga piga mikakati.
Ah. Mshafahamiana. Yes. Yeah. Mm.
Jamaa, ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji kichwa maji.
Mm.
Basi na uzoefu wetu wa kipindi kile cha mpito cha Namibia, basi tukawa naambia na wenzetu jamaa mambo gani ya kufanya. Kwa hiyo tukahusika pia na maandalizi yale mwanzo yale ya strategy ile ya transition ya South Africa pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipotoka kule pia ikawa tukutane tena Lusaka, ile timu yetu iendelee.
Mm.
Sasa sio frontline, sasa ikawa ad hoc committee ya OAU on Southern Africa.
Ah. Okay. Ah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata ma typewriter yetu tuliotoka nayo huko tu, baada ya kurudi nyumbani tukaja nayo Lusaka pale. Basi kwanza tukawa tunakutana kutana tu na ANC na kuwashauri, lakini baadaye tukaingia mpaka huko ndani. Lakini mimi kwanza kabla sijawa balozi nilikwenda kama mkuu wa representative office pia katika misingi ya kuisaidia ANC sasa katika kipindi chao cha mpito.
Okay. Uh-huh.
Lakini kabla hapo pia ilikuwa balaa hii Lusaka mimi.
Mm.
Hapana, ingekuwa na Washington, Paris.
Hata ni ubora umeenda Lusaka.
Yeah.
Ehe.
Na hapo niliporudi sasa kutoka Namibia mwaka 90, mwaka nikarudi tena Ikulu.
Mm.
Yeah, nikarudishwa tena.
Karudishwa tena. Mhm.
Yeah. Lakini 92 mwanzoni nikachaguliwa kuwa mkurugenzi, balozi na mkurugenzi wa Africa na Middle East, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Aha. Okay.
Kwa hiyo nikarudi.
Lakini unakaa Tanzania.
Yeah, nilikuwa nimesharudi Tanzania.
Ehe. Mhm.
Nikawa mkurugenzi wa Africa na Middle East, na masuala yenyewe yakawa hayo. Nadhani sasa wakaona huyu bwana anahangaika hangaika kwa tumkabidhi kabisa.
Mm.
Basi nikapewa mzigo. Na Fina, huwezi kuamini, ile siku ya kwanza tunakwenda kuripoti Rwanda, mgogoro wa Rwanda uko kwenye miguu yangu.
Mm. Eh.
Basi hata sijakaa vizuri, ndio nikahangaika na Rwanda katika kusuluhisha kati ya RPF na serikali ya Rwanda wakati huo Habyarimana.
Mhm. Mhm.
Huu mgogoro kama unaweza kukumbuka ulianza mwaka 1980.
89 kiasi kama hicho. No, 91. Na ulipoanza Rais Mobutu ndio akawa ndio mediator na majirani hapa wakawa washiriki. Lakini ukavuma. Ulianza 89, 89, 90, 90, 91, ndio. Kwa miaka miwili ilikuwa Rais Mobutu
Msimamizi.
ndio msimamizi wa mazungumzo. Lakini hali haikuenda vizuri. Kulikuwa na mikutano mingi ilifanyika hapa Dar es Salaam, ilifanyika Mwanza, Zanzibar, Gbadolite, Nsele, Goma, zunguka zunguka kote huko, lakini hali ya mapambano ilikuwa imezidi kuendelea na mwisho kufikia 91 mwishoni 92 kukaa hakuna mwelekeo, ikawa zaidi vita kuliko suluhishi. Ndipo baadaye wakatufuata wote RPF na serikali kwamba huyu Mobutu naona hii kazi imemshinda, tuwapeni nyinyi. Na sisi tulikuwa tunamfahamu yule bwana mkubwa, alikuwa kweli uwezo wake wa kushughulikia mambo haya alikuwa hana, lakini alikuwa na uwezo mkubwa kweli wa kufanya fujo. Sasa nakumbuka tulikutana mwaka 92 June ndio tukakubaliana. Tulikuwa Senegal, Dakar, kwenye wakati wa mkutano wa OAU. Ndio na sisi tukawapa masharti yetu. Tulishaanza mazungumzo toka kwenye mwezi Machi hivi. Tulipokutana mwezi Juni tukamwambia basi sisi tumekwisha jiandaa kuwasaidia, lakini tuna masharti yetu.
Lakini
Kwanza ile ombi ya kutaka sisi ndio tu wasimamizi wa kumreplace au kumbadili bwana Mobutu, unaweza kutuletea fujo, unaweza tusifanikiwe.
Ah.
Yule bwana ego yake kubwa sana, atatupa maspana humo kwenye. Kwa hiyo tukamshauri mzee Mwinyi, kumwambia mzee, wewe Mobutu tumwache bado, yeye ndio
Au mwenyekiti.
mediator ndio. Wewe uwe tuka coin tukapata jina pale, wewe uwe facilitator, una facilitate kazi ya media, lakini bosi bado yeye.
Yeah. Sawa sawa.
Na tupomwambia hivyo akafurahi kwa Marshal, Field Marshal, kwamba kuna watu watakusaidia saidia na nini, ili tupate ushirikiano wake.
Haki ya Mungu. Eh. Uvumbuzi. Mm.
Na kweli tukawa tumemwendo vizuri sana, kwamba kila wakati mimi nilipoanza mazungumzo rasmi Arusha, kila tukimaliza raundi moja tukifanikiwa, kwa namuomba mzee Mwinyi sasa nitume nikatoe ripoti kwa bwana mkubwa kwamba kazi
Mm. Uh-huh.
kwa hekima zake na uongozi wake bora
Uh-huh. Okay.
tumefanikiwa.
Eh.
Alikuwa anafurahi, pigwa champagne pale.
Tena champagne na uhakika ilikuwa ya ukweli, maana yule bwana alikuwa hajui vitu
Nusu nusu, hapana.
top class kila kitu.
Fina, ingekuwa champagne ndio mali, mimi saizi niko
Mm. Uko unamwagiwa ushindwe mwenyewe.
kabisa. Basi lakini nilipokabidhiwa hiyo kazi ndio tukaanza maandalizi toka mwezi Machi mpaka kwenye Juni kuangalia mgogoro wenyewe, historia yake na umefikafikaje hapo na jinsi gani kuhandle na nini tunachokitaka mwisho tukipatikana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Kuhandle sasa. Mm.
Lakini tukawapa, kwa sababu walitufuata wote, tukasema kwa sababu wametufuata wenyewe, hatukuiomba hii kazi, sisi tutoe masharti yetu.
Mm. Mhm.
Kwamba sharti la kwanza ni kwamba kama kweli mnataka uthibitisho wa pande zote mbili kwamba kweli mnataka usuluhisho wa amani,
Matatizo yenu. Mm.
wa mezani, wa kukaa kwa mazungumzo, sisi hatuwezi kujiingiza kama ama wote wawili au mmoja wenu bado anataka kupigana.
Kupigana.
Sisi hatuwezi kuambia Watanzania, hatuwezi kuambia Wanyarwanda, hatuwezi kuambia Waafrika na dunia kwamba tunahusika, lakini hali tukijua kwamba nyinyi wenyewe hamko tayari.
Mm.
Na kwa sababu hiyo, kama mnataka sisi tufanye hii, tulikuwa Senegal.
Mm.
Umekaa kaa pembeni katika ule mkutano, lakini pembeni unafanya vitu vingine. Kwa hiyo raundi ya kwanza, na tukutane mwezi Julai, raundi ya kwanza iwe tukubaliane kusitisha mapigano, ceasefire.
Ceasefire.
Yeah. Alafu ndio tuangalie tutakwendaje. Yeah. Kama hamtaki, sisi hatupo, endeleeni na mvuto wenu.
Basi hamtupati.
Yeah, sisi hatuwezi kuingia biashara ambayo haina tija. Yeah, kama hamko tayari haina tija kwetu.
Yeah.
Yeah, na bahati walikubali. Yeah, walikubali. Ndio mwezi Julai tukakaa pale Arusha, tukapata makubaliano ya ceasefire na strategy yetu, mkakati wetu sasa ambao tuliotengeneza pale sisi. Wakati Mobutu anaongoza, wasimamizi wa ceasefire ile ilikuwa majeshi kutoka Rwanda, DRC, majirani ambao kila mmoja alikuwa na upande wake na Uganda. Sasa sisi katika mpango wetu tukasema kwanza ceasefire, alafu majirani wote wasiingie kwenye katika, yeah, tuchukue watu kutoka mbali.
Rudini kwenu wote.
Kwa hiyo tukachukua kwa English speaking tukachukua wanajeshi kutoka Nigeria na Zimbabwe, na French speaking tukachukua kutoka Senegal na Mali. Kwa hiyo wote walikuwa watu wa mbali, hamna mwenye interest moja kwa moja.
Hamna mwenye interest ya moja kwa moja.
Na haikuwa peacekeeping force kubwa, ilikuwa 10 kutoka Senegal, 10 kutoka Mali, 10 kutoka Zimbabwe, 10 kutoka Nigeria, na alafu watano kutoka RPF na watano kutoka serikali. Kwa hiyo tulikuwa na kikosi cha askari 50 tu.
Wachache.
Yeah, kubwa kwetu sisi ilikuwa ile disposition, positive disposition
Kwamba hakuna kitakachoendelea hapa kwa sababu tumekubaliana.
ya. Kama watu hawakukubaliana, hata ungekuwa na jeshi la watu 10,000 haisaidii.
Haisaidii.
Kwa hiyo kulikuwa na kikosi kidogo cha watu 50 na kiongozi alikuwa Major General mmoja kutoka Nigeria, akawa na ripoti kwa, ilikuwa ni jeshi sasa, kikosi cha OAU kwa Secretary General wa OAU wakati huo Mheshimiwa Salim Ahmed Salim.
I see.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni process ambayo sisi tulikuwa tunahusika kama Tanzania na majirani, lakini pia msimamizi akiwa OAU. Yeah. Basi alafu hatua iliyofuata sasa tumesema tumepata ceasefire, sasa tuangalie chanzo cha mgogoro. Yeah, ikawa phase ya pili, tulianza nadhani mwezi wa August wakati huo. Alafu tutafanya nini, alafu tunataka nini, the new Rwanda that we need. Tukaidefine hiyo new Rwanda ambayo tunahitaji, ambayo itakuwa democratic, itakuwa peaceful, itakuwa haina mambo ya ukabila, Mhutu Mtusi katika masuala ya uendeshaji wa serikali, wa jeshi na vitu kama hivyo. Then tukaangalia sasa tutafikiaje new Rwanda.
To that new Rwanda.
Tukawa na transitional processes, mechanism na taasisi zake. Kwa mfano tukakubaliana mfumo wa transitional National Assembly na Transitional Government of National Unity na vitu kama hivyo. Yeah, and then tupojua tutafikaje, then kuna masuala mengine sasa ya kubadilisha mfumo wa jeshi, mfumo wa polisi, vyombo vya usalama, jinsi ya kushughulika na refugees ambao walikuwa wametapakaa, wakimbizi walikuwa wametapakaa maeneo yote huko Tanzania, Uganda, wapi, na wale walikuwa displaced mle mle ndani, na other transitional processes, ambapo kwa miezi 13 tulihangaika nayo hiyo mpaka mwaka 93 tarehe 4 August ndio tukafikia hatua ya kusaini makubaliano ya Arusha, the Arusha Peace Process for Rwanda.
Makubaliano.
Sasa katika makubaliano hayo, kazi yetu sisi sasa kama Tanzania, kama region, kama Afrika ilikuwa imekamilika. Utaratibu kwamba kwa sababu masuala ya peacekeeping na usalama duniani ni masuala ya Umoja wa Mataifa, basi tukawakabidhi Umoja wa Mataifa katika
Kamilisha.
kutekeleza sasa, yeah, ili hizo process za uchaguzi na nini zikamilike.
Zianze.
Sasa Fina, Sehemu hiyo kidogo na mimi nakuwa emotional kwa sababu Umoja wa Mataifa ulituangusha. Hawakuzingatia zile timetable ambazo tulikubaliana na zimekuwa negotiated. Na kikapita kipindi kirefu kutoka mwezi August mpaka mwezi April mwaka 94, toka August 93 mpaka April 94 mambo yalikuwa hayajaenda.
Hayajafanyika kitu.
Ndio katika kujaribu kunusuru ule mkutano wa Dar es Salaam, wakati wanarudi ndio ndege ya Rais Habyarimana ikaanguka na vurugu zikaanza.
Kaanguka.
Kwa hiyo kwa upande wangu, na labda wakati nikipata nafasi ya kuandika kumbukumbu zangu, mimi naulaumu sana Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kutimiza wajibu wake ipasavyo kama tulivyokubaliana mpaka
Hali ikafika vile ilivyofika kule Rwanda.
kafika vile. Yeah. Na ilisikitisha kidogo kwa sababu wakati huo Umoja wa Mataifa wenyewe viongozi wake walikuwa Afrika. Wakati huo Secretary General, katibu mkuu alikuwa Boutros Ghali, na Kofi Annan wakati huo ndio alikuwa head wa peacekeeping.
Boutros Ghali.
Ndio. Kwa hiyo basi nilipomaliza hiyo mwezi wa August 93, niko zangu Ifakara kupumzika, nikaitwa. Bwana, hapana, Afrika Kusini. Yeah, ndio katika ile representative office na kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo nilipumzika kumaliza Rwanda, nilipumzika wiki mbili tu ndio nikaanza safari ya South Africa.
Sawa.
Na 94 ndio baada ya Mheshimiwa Mandela kuchukua madaraka na uhuru wa demokrasi kurejea Afrika Kusini na ubaguzi kisha, nikawa balozi kamili wa Tanzania, balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Afrika Kusini, pia nikiwa na uwakilishi Namibia na Lesotho na Botswana.
Aha. Sawa, tuna dakika 9 kabla hatujafika saa 12. Tukirudi utatuambia sasa kazi yako ulivyoifanya kule Afrika Kusini.
Ndio.
Na alafu nitakuuliza swali moja kuhusiana na shutuma ambayo nimeisikia huku mtaani, kama utaweza kuijibu.
Ndio.
Haya.
Nitaijibu. Nitaijibu.
Nafikiri na bado hapo tutakuwa tumeshafikia ukingoni kabisa mwa makutano ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga, tuko na Balozi Ami na tutaendelea naye nikirudi mara baada ya mapumziko yafuatayo.
Magic, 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 Magic FM, Radio ya maajabu. Magic, Magic FM, Radio ya maajabu. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, oh yeah. Ya maajabu.
Oya mwanangu, da, njum zangu zimenikatikia. Wapi kuna fundi wa karibu?
Pole mtu wangu. Halafu kumpata fundi mbona simple sana. Sasa hapa tuko mtaa wa Ronaldo, ingia kulia, kuna mgahawa Mario Gomez, nyosha moja kwa moja utaona kituo cha Balotelli, alafu kata kona kali ya Rooney, na mbele ya macho yako panaitwa Lionel Messi Bar. Utaona fundi kama kawaida kwenye benchi, ataweka nyuzi kwenye kiatu, alafu unarudi groundini kama kawaida.
Da, bomba mwana, asante sana.
Huu ni ulimwengu wa soka. Supersport nyumbani kwa washindi bora wa dunia, ikiwa na games zinazochezwa live zaidi ya 1200 za ligi ya kusisimua ya Barclays, Bundesliga, La Liga na nyingine nyingi. Supersport, dunia ya mabingwa, kupitia DStv pekee.
Unasikiliza Makutano na Fina Mango.
Okay, zimebaki dakika 7 makutano haya. Unajua nimekaa nimejiuliza hapa balozi, wakati wa shughuli zote hizo ulipata nafasi ya kuoa, ya kuwa na familia na ulifanya wakati gani?
Katika heka heka zote muda ulipatikana.
Ulipatikana nimeoa nilipokuwa Lusaka mwaka 83.
Mlikutania huko huko au?
Mambo yalianza hapa. Mambo yalianza hapa na niseme kama nilivyopeleka mimi napewa uwezo ambao I wish ningekuwa nao wa kuweza kuuza nchi.
Ina maana una hela sana
Sana. Nimekuwa naangalia. Unajua hizo usikia wewe kidogo. Nimeambiwa nimeuza nchi.
Muuze.
Yeah, hii kuuza madini tu.
Hiyo ni sehemu tu ya nchi.
Sehemu ya nchi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba balozi ukichaguliwa kupelekwa sehemu yote unapewa instructions zako. Rais anakupeleka na viongozi wengine, unakwenda nchi fulani, nenda kafanya hili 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 hili. Na mimi nilipopelekwa Afrika Kusini, pamoja na mahusiano, kujenga mahusiano ya ki serikali, ki nchi, lakini swala kubwa niliambiwa na marais wote ambao
Uliserve chini yao.
Chini yao, kuanzia Mzee Mwinyi na Rais Mkapa, lakini pia hata Mwalimu wakati huo alikuwa akija sana, lakini hawa marais ambao walikuwa madarakani, ilikuwa swala la kujenga mahusiano ya kiuchumi niliambiwa nilifanyie, nilipe kipaumbele na kuweza kumobilize investors, wawekezaji kutoka Afrika Kusini. Hayo ni yalikuwa maagizo ya viongozi wangu wakubwa, na lakini hata Mwalimu kila wakati alikuwa ananishinikiza, balozi, hawa makabura wa Afrika wenzenu hawa hawana pa kwenda Ulaya, hawakubaliki hawa hapa, mkiweza mkawashika vizuri hawa mtaweza kwenda nao. Kwa hiyo hata huyu Mwalimu anakuwa quoted wakati mwingine, hizo shutuma zikiletewa za Mwalimu nini. Mwalimu alikuwa mtu ndio mmoja wa watu ambao walikuwa wananihimiza kila siku. Na wakati mwingine nilikuwa nawaambia, lakini nyumbani wanalalamika, wanasema watamezwa na makaburi, lazima alipokaa kule watamezwa na mtu yote, anataka kumezwa na Giriki ndio atameza vizuri. Wewe endelea wala usisikilize. Sasa namlalamikia sasa, na wewe kwamba nimelisukuma hili, nimelisukuma hili, alijaenda. Sasa napokusikia wewe balozi, inakuwa kama unacheza kamari au bahati nasibu. Alikuwa anasema kama unacheza bahati nasibu, na kama unacheza bahati nasibu, buy as many tickets as possible, one may win. Nunua ticket nyingi tu, moja itashinda. Keep on pushing. Kama mahali unataka nikusaidie, nitakusaidia. Yeah, kwa hiyo ni shughuli niliyofanya kutoka maagizo ya viongozi wangu na ni shughuli ambayo nimeifanya kwa manufaa ya nchi.
Ndio.
Ni maendeleo, na huwezi kupata maendeleo bila uwekezaji, na hizo kelele zipo nyingi. Upande mmoja tunasema wawekezaji wasije, sijui wawekezaji nini, upande mwingine wanasema hakuna ajira.
Tunataka wawekezaji.
Sasa mimi hizo nimezisikia, lakini hazinipi tabu kwa sababu hazina ukweli wote.
Sawa sawa. Bahati mbaya muda ndio hivyo umekwisha.
Yeah, lakini siku nyingine naweza nikaja tukamalizia mengine.
Kwa kweli, maana bado mengi, bado na tuhuma ziko nyingi vile vile.
Kama kuna tuhuma nyingine. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini?
Hivi sasa niko kwenye nilistaafu mapema. Baada ya mikiki mikiki yote nilichoka.
Yeah. Yeah.
Mwaka 98 nikamfuata rais wangu, Rais Mkapa, nikamwambia mzee, wakati nina miaka 47, nikasema mimi miaka 47, naambia mmenibebesha mizigo hii bado mdogo.
Umestaafu mapema sana.
Namtania mzee Mwinyi kwamba you have stolen my youth, sikufaidi ujana wangu. Kwa hiyo mwaka 98 nikamfuata Rais Mkapa nikamwomba, akanitafadhalisha kwamba bwana, tafadhali nakuomba, hebu kaa mwaka mmoja nisaidie kunivusha hapa, Mandela anaondoka, akija huyo Rais Mbeki, ukishanivusha hapo basi.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Basi.
Basi ilipofika mwaka 99 ule mpito wao ulikuwa umeshakamilika, basi nikastaafu at the age of 48.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa niko katika shughuli za kubangaiza, nahusika na madini, niko huko Tanzanite.
Ambako unatuibia majiwe yetu.
Na Fina, ngoja nikwambie,
Ehe. Eh.
kama kuna swala ambalo halizungumzwi kiukweli na kiundani ni hilo la Tanzanite.
La Tanzania.
Sisi Tanzanite One tungekuwa tumefanya jambo lolote la kipukuzi, tulishafukuzwa siku nyingi.
Na mimi kama mwenyekiti, maagizo yangu kwa wafanyikazi wote, waulize mfanyikazi wote kwamba mwenyekiti anataka nini, ni mambo matatu nawaambia. Ni compliance, compliance, total compliance. Sisi tuna comply na kila aspect ya sheria, ya sera, ya ulipaji kodi, ya ajira, ya afya, usalama. Na kila jiwe letu limekuwa accounted. Yale yanayotorosha ambayo accounted wale hawasemwi. Na wale ndio wanaonyesha kidole sisi kule, mengine kule hakusemeki. Lakini leo ukienda Tanzanite inayopatikana duniani ni nyingi kuliko inayosemekana officially exported. Kuna Tanzanite nyingi Nairobi kuliko Arusha, nikwambie. Mombasa, siku hizi mpaka Zanzibar inafika kwa sababu ya watalii na nini. Kwa hiyo swala la Tanzanite
Hizo zinatoka wapi sasa hizo?
Sijui. Huko hakuzungumzwi. Kwa sababu focus iko Tanzanite One. Lakini sisi ukiwauliza wizara, ukiwauliza ile TMA, ile Tanzania Minerals Audit, na wana watu wao pale wa permanent kwenye mgodi wetu. Kwa hiyo kila jiwe letu sisi is accounted for. Haya ya huko yanayosema sijui wana Apollo, na wana Apollo maskini wao hawamiliki mgodi. Kuna watu wanamiliki migodi pale, majina yao huyasikia hata siku moja.
Kuna mmoja nilisikia kwamba
Mimi sitaki kuingia huko, uniingize huko, sijakakatwa miguu bure. Kuna watu hujaona hata siku moja. Ami Mpungwe umemuona kila siku, ndio Tanzanite One. Hao wengine umeona hawatokezi, watoke hadharani pia.
Ndio.
Lakini
Sasa jukumu la nani kuwatoa wale hadharani?
usimamizi wa hizo rasilimali ni wa serikali. Vidole vina wiki mbili zilizopita mkuu wa mkoa wa Arusha alitoa statement moja nzuri. Kwa upande wangu naona nzuri. Sasa jamaa, acheni kwa soko, kwa nani kushupalia Tanzanite One, nyinyi vipi? Mna declare hayo mnaochimba, mnalipa kodi.
Mnayoyapata? Na kwa nini okay, haya. Umesema hutaki kuingia huko sababu na mimi naanza kupata sasa maswali ya kukuuliza ya kukupeleka huko. Sitaki kukuletea shida. Wacha tuyaache haya kwa leo.
Ngoja nihangaike na kwangu ya Tanzanite One.
Lakini biashara vipi Tanzanite One?
Biashara ngumu. Ngumu kwamba kutoka mtikisiko wa uchumi wa dunia, unajua maeneo ya kwanza kusuffer ilikuwa ya luxury products, vitu vya anasa.
Yeah. Ndio tukapunguza kidogo matumizi watu.
Yeah. Na hata kwa hiyo sisi kwenye vito huko toka Diamond mpaka vito vingine tukaanguka. Kwa hiyo tulikuwa wa kwanza kuanguka na wa mwisho kutoka. Lakini tulipotoka pia yamefanyika maamuzi hapo katikati pia yamevuruga soko la Tanzanite. Lina matatizo ya supply stability kwa sababu kwa mfano iliposimamishwa ghafla tu kwamba hamna ku-export raw. Na sisi tukatoa maoni yetu kama wadau, tunajua soko la jamani, hii tumefanya haraka haraka hii bila kuwa na uwezo kujipanga vizuri katika cut and polish.
Yeah.
Mnaweza mka nia nzuri, lakini
Lakini sasa uwezo upo?
kwa hiyo ukisimamisha, sisi kama Tanzanite One kutusimamisha rais, si mnajua tuna sasa kuna huyo mwingine ambayo sio rasmi, itaongeza smuggling and this is exactly what is happening.
Yeah. What's happening?
Yeah. Sasa kwa hiyo hata ile supply stability imepotea na value ya Tanzanite haiwi determined na wewe mzalishaji unfortunately. Tungeweza kujipanga vizuri, tungeweza sisi Tanzania ku influence, lakini mipango yetu imekaa vingine. Sasa ana influence na kudetermine value ni jeweler ambayo yuko New York, yuko Tokyo, yuko Milano, yuko Paris.
Yeah.
Sasa kama na yule jeweler atapromote na kuinvest kwenye marketing kwa ajili ambayo ana uhakika atalipata. Kama kwenye restaurant, utaandika kwenye menu kama utapata chicken kama anapatikana. Kama hapatikani unataka mteja wako hawezi.
Uwezi.
Sasa kwa sababu hakuna supply stability, utakuta katika hawa jewelers hawa promote, hawataki, unajua zile glossy brochures zile very expensive.
Yeah.
Huwezi hutaki kuweka kitu ambacho huna uhakika kama yeah.
Utakuwa nacho mwisho wa siku.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, Mimi ningependa kwamba kungekuwa na tungepewa nafasi ya kusikilizwa Tanzanite One, pamoja na kutukondem tungesikilizwa, kwa sababu sisi tunaijua hiyo biashara. Yeah, we've invested a lot katika kupromote huko duniani. Tuna interaction na huko, lakini unfortunately mara nyingi unakuwa utakuta unakuwa consulted wenzetu wale wengine, sisi tunakuja kupewa maamuzi tu. Inasikitisha kwa zao, kwa kitu ambacho vitu ambavyo vinapatikana hapa Tanzania, tungejipanga vizuri, tungeweza ku influence bei zake na upatikanaji wake na tukapata
Mwisho wa siku pato linaloeleweka vile vile.
pato kuu linaloeleweka na linaweza kukadirika. Hivi sasa ukiachia Tanzanite One huwezi ukakadiria.
Kwa hiyo sasa mnafanyaje? Nani anakata, nani ana process wenyewe?
Sisi tumeinvest kwenye Lapidary. In fact jana nilikuwa huko kwenye board meeting, kwenye kikao cha board. Nilitembelea pia, tumetengeneza lapidary yetu. Sasa tuna uwezo wa kukata yeah, yote hapa nchini.
Process. Okay. Na mmeshaanza au ndo mnaelekea kuanza?
Na naweza ndio tuko katika kujipanga panga ili tuweze
Kwa hiyo all this time pia hamfanyi mauzo ya aina yote
No, tunauza ya grade zinazoruhusiwa kupelekwa nje.
kupelekwa? Okay, kwa sababu kuna kiwango ambazo obviously mnazozipeleka sasa hivi ni zile za grade ya chini.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Ndio.
Sawa, tumeiba muda wa watu mwingi.
Ndio.
Nature, samahani, pole, lakini ndio tunamaliza, tunaondoka. Balozi, naomba nikushukuru sana.
Mimi
Nikutakie kila la heri na nitakuita siku moja, nitakuita tena siku nyingine, nitakuomba kama utakuwa una muda. Tulizungumze hili kwa mapana yake. Kwa leo sikupangia tulizungumze sana hili.
ndio sasa kuna hili, kuna mambo najihusisha na mambo mengine ya uwekezaji, nalima pia kule kwetu Ifakara.
Yeah. Ifakara unalima nini? Mchele?
Sio mchele, mchele haulimi, mpunga ni nalima.
Ui, muona tatizo kukaa mjini.
Naona mpunga ndio mpunga, nafuga samaki, nafuga kuku.
Mpunga. Unalima mpunga. Okay. Samaki. Aha.
Kabisa kabisa, kuna kitoga.
Samaki wa Ifakara. Safi sana.
Ndio.
Kwa ukubwa kinataka kuamini. Una
Sasa mtu ukishakuwa balozi sasa unataka kufuga kidogo kidogo, kabisa.
ni kweli ningeshangaa mwenzetu miaka yote hii umerudi kapa kabisa mpaka unaanza kufuga mmoja mmoja wa kibao, tunauza kuku hapa.
Moja moja, hapana, hapana.
Sawa, basi nakushukuru sana, nikutakie mapumziko mema ya weekend.
Nashukuru sana Tina.
Tutakutana huko mtaani.
Fina. Asante Fina, asante sana.
Asante.